Tumsifu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa hawa wenzetu pea hizi 30 ambao wanafunga ndoa. Tunamshukuru Mungu aliyowaongoza katika mawazo yao na aliyowaongoza katika wito huo mpaka wakafikia uamuzi huo ambao ni muhimu sana katika kanisa. Katika masomo tuliyosikia yanatukumbusha tumetoka wapi, yanatukumbusha asili yetu. Baadaye tukawa kama wanyama tu, wanyama kama wanyama wengine kama ng'ombe, mbuzi. Sisi ni binadamu, na kama binadamu tunakumbushwa leo kwamba tumeumbwa na Mungu kwa sura na mfano wake. Hilo la kwanza, tumeumbwa kwa sura na mfano wake, na kwa sababu hiyo akatushirikisha kazi ya uumbaji, na kwa sababu hiyo ndiye aliyeumba ndoa. Tunakumbushwa katika masomo haya kwamba toka mwanzo kabisa Mungu aliumba mwanadamu, mwanamke na mwanamume kwa malengo. Hakuumba mwanaume tu, alimuumba mwanamume na mwanamke. Na baada ya kuwaumba hawa alitoa agizo. Tunaona katika masomo haya ndoa ni agizo la Mungu. Ndiye aliyeumba ndoa takatifu hii, na ni agizo kwamba mwanamke na mwanamume ndio watakaofunga ndoa. Ni agizo hili. Si mwanamume na mwanamume, si mwanamke na mwanamke, mwanamume na mwanamke ndio watakaofunga ndoa. Na kwa sababu hiyo ndoa ni ya mwanamume na mwanamke. Kwa nini nasisitiza hivyo? Ni katika ulimwengu wetu wa utandawazi ambao watu wanafikiri kwamba wana uwezo wa kuumba ndoa, wana uwezo wa kutengeneza kile wanachotaka kinyume na mpango wa Mungu. Na ndio maana katika ulimwengu wa utandawazi huu tunasikia ndoa za jinsia moja, tunasikia mambo ya ushoga, ndio tunayosikia. Kwa hiyo tunapoyasikia hapo, ndio maana tunayasisitiza haya. Jamani, Mungu toka mwanzo amemuumba mwanamke na mwanamume, na akaagiza hawa wawili waweze kuishi pamoja, sio mwanamume na mwanamke wawe mume na mke, haiwezekani. Na kwa sababu hivi vya kusema kwamba ndoa za jinsia moja ndio vinini hivyo, imetoka wapi hivyo? Ndoa ni mwanamke na mwanamume, na ndoa ndio maana tunasema ni sakramenti, ni sakramenti takatifu. Katika masomo ya leo tunasikia vile vile kwamba ndoa hii kama sakramenti ina maana yake kwa Mkristo. Yule anayefunga ndoa ajue kwamba anamuonyesha katika maisha yake Kristo mwenyewe anayehusiana na kanisa. Kanisa ni bibi harusi na Kristo ni bwana harusi. Kwa katika maisha ya watu wawili hawa waliofunga ndoa, mwanamke na mwanamume, aonekane Kristo anayehusiana na kanisa lake. Tunaambiwa katika somo la pili, Kristo alilipenda kanisa mpaka akajitoa mwenyewe ili makusudi alitakase. Alijitoa kwa ajili ya kanisa kama bibi harusi, na yeye kama bwana harusi alijitoa, na yaonekana haya kwa bwana harusi na bibi harusi wanaoishi pamoja. Na ndio maana katika masomo yetu ya leo yanatuonyesha hii ndoa takatifu, sakramenti ya kanisa ambayo inamuhusisha mwanamke na mwanamume, ina hatua kama agizo la Mungu. Mungu anasema mwanamke, yani kuna safari Cha kwanza ni safari. Mwanamke anasafiri kutoka kwa wazazi wake. Mwanamume anasafiri kutoka kwa wazazi wake. Hawa wawili wanakutana. Kwa hiyo ni kutoka. Kama tunaposoma katika kitabu cha Kutoka, sasa cha Kutoka, wanatoka, lazima watoke. Lazima wawaache wazazi. Alafu wanapokutana hawa wanaanzisha familia. Ndio tunaona kabisa kwamba wanatoka katika familia zao, wanakutana hawa wawili, wanaambatana hawa wawili. Kwa hiyo kuna kutoka kwa wazazi, kukutana si swala la mkutano, si kwamba wamekwenda kufanya kikao, wanakutana waambatana. Na ndio maana katika ndoa kuna sheria zinazolinda ndoa hii. Si kila mmoja anaweza kafunga ndoa, si kila mmoja. Si kila mmoja anaweza kafunga ndoa. Ni wale ambao wanao uwezo kisheria ndio wanaweza kafunga ndoa. Sasa kusema kwamba mimi nataka kufunga ndoa kwa sababu wamesema ili uweze kuajiriwa ni lazima uonekane ulifunga ndoa. Kwa hiyo nafunga ndoa ili niajiriwe. Si swala la CV. Si swala la CV, ni swala la maisha. Si swala la CV, ni swala la maisha. Na maisha haya ni maisha ambayo yanaongozwa na Mungu na yanamuongoza mtu huyu kwa hiari. Kwa na hiari, uhiari wake. Na ndio maana lazima huyu aseme ndio na huyu mwingine lazima aseme ndio. Hamna lazima, hamna shuruti. Si swala la kwamba mama, ninapenda uolewe na huyu kwa sababu ana pesa. Si swala la kwamba ninataka upate magari, uolewe na gari, uolewe na pesa, wala huowi pesa wala huowi gari. Na ndio maana wakati mwingine wengine wanaweza kaingia katika ndoa hawadumu kwa sababu hawajafikiria, hawajaelewa kile wanachokiendea ni nini. Si swala la Waingereza wanasema strategy. Nimemuona huyu ni mfanya biashara, kwa ndio maana namfuatilia huyu, najua nikimuoa anafanya biashara tunapata pesa. Si swala la kwa sababu ana magari na mimi nataka kuendesha gari, na kwa sababu hiyo naenda kujifunza udereva kabla hata sijaingia kwenye ndoa, najua ataninunulia gari. Si hilo. Hayo ni malengo mabaya, na ndio maana wale wanaofunga ndoa wanapoingia pamoja tunasema kwamba jamani, sasa mmeingia pamoja, uliangalia nini kwa huyu? Uliangalia sura yake, uliangalia macho yake. Hujajua kwamba siku hizi watu wanajipamba. Hujajua kuna makeup. Makeup siku hizi ipo. Wanatengenezwa wengine. Ukiangalia mitandao kuna mmoja amepambwa vizuri, anaonekana mzuri sana. Wakamsukumia kwenye bwawa. Alionekana kituko na wote kwenye bwawa leo walikimbia. Ametengenezwa. Si swala la sura. Si swala la ana umbo gani. Haya maumbo yanapita haya. Ndio maana wanaofunga ndoa kama walikuwa wameangalia sura, wameangalia umbo, wameangalia macho, jinsi siku zinavyoenda si mnazeeka watu. Unavyokwenda mbele unashangaa vimacho vimeingia humo, inakuwa kama viko kwenye pango. Unaangalia hivi sasa, mbona naona kama kuna wengine wanasema tumeonana kwenye Facebook. Ni wewe nilikuona kwenye Facebook? Ndio wewe niliongea nawe kwenye Facebook wewe. Sasa macho yako mbona yanakuwa kama mchawi? Si swala hilo sasa, ndio maana nasema kwamba si swala la macho, si swala la kumwangalia mwenzako katika umbo. Si swala la kuangalia sura kwamba ni nyororo. Jinsi unavyoenda mbele kuna mikunjamano mikubwa. Unamuona huyo unasema ni yeye yule nilikuwa namuona. Amebadilika. Sasa siku zinaenda. Ndio maana wale wanaoingia katika ndoa kama waliingia kwa mtindo huo, tunasema kwamba watakase au watakatifuze yale maelekeo waliokuwa nayo. Ndoa ni kumpokea mwenzako alivyo, si anavyoonekana machoni pako, alivyo na udhaifu wake kama binadamu, na unaona kabisa mimi nina wajibu wa kumsaidia awe mtakatifu, aondokane na udhaifu huu, afikie katika ukamilifu. Ndio kazi yangu niliona. Na ndio maana nasema kwamba katika safari hiyo ambayo tunasema kwamba wanatoka kwa wazazi, wanakutana, wanaambatana. Yaani kama wakati kukutana tunauliza kabisa kwamba hivi nyinyi mmefahamiana muda gani? Mnaelewana vizuri? Elimu ni muhimu kwamba mnafahamiana vizuri ninyi. Si swala kwamba nimeona tumekutana tayari nataka nimuoe. Swala mnafahamiana. Mnafahamiana vizuri, mnaelewana vizuri, mnajuana. Na ndio maana wakati fulani kusema kwamba huyu ni mchumba wangu, neno mchumba ni takatifu. Si swala la kulitamka tamka tu. Si kila mmoja anaweza kawa mchumba. Mwisho atakuwa mtumba. Ni swala la kuangalia, na ndio maana wale ambao wanaingia katika uchumba naangalia, jamani, ninaweza? Anaangalia mila, anaangalia dini yake, imani yake, anaangalia afya yake, anaangalia yote haya. Na ndio maana hakuna kufichana wanaofunga ndoa. Ndio maana lazima wawe wazi kila mmoja kwa mwenzake, ili na sasa namchukua alivyo. So wengine wanaficha. Wanaficha, we sana nasubiria tu akifunga ndoa ndio naonyesha hivi. Na matokeo yake tunaona katika dunia ya leo wengi wamejaa kwenye mahakama, wanatafuta talaka. Mlikuwa wapi? Wengine hawajaisha hata kuishi. Wengine leo hii wamefunga hapa kanisani, wanaandamana, wanaenda nyumbani, hawaelewani. Sasa mlikuwa na lengo gani nyinyi? Na ndio maana ni muhimu kutulia, ni muhimu kuchuja, ni muhimu kukaa na kupata elimu, kujua ndoa ni nini ninayoiendea. Hawa wanaoambatana hawa ambao wamefahamiana wanaelekea katika kufunga ndoa, hawaendi kama mashine, wanaongozwa na upendo, na upendo huu unakuwa ndio msingi wa ndoa yao. Upendo sio upendo wa vionjo, si upendo wa kutamani, namtamani huyu, nampenda huyu, simtamani huyu. So wakati fulani naweza mkadanganyika, mkafikiri mnapendana, kumbe mnatamaniana. Namtamani huyu kwa sababu ya umbo lake, namtamani huyu kwa sababu ya macho yake. Aha. Ni swala la nampenda, anampenda mwenzake, anamchukua alivyo na sio anavyoonekana machoni pake. Na ndio maana ni muhimu upendo ndio naongoza, na ndio maana mnaweza mkarudi nyuma mkafanya kitu tunachoita retreat, mkaangalia mlipokuwa mnaanza, ari mliokuwa nayo, mlivyokuwa mnapigiana simu mara kwa mara, nini kilikuwa kinawavuta? Na kama ni upendo ulikuwa unawavuta, si tamaa, mtaendelea na vile vile kupigiana simu, kuombeana mema, kutakiana mema, kulindana kwa wazi, kila mtu kuwajibika kwa mwenzake na kuendelea kama mume na mke, kama mume na mke. Kwa sababu hiyo ndio maana nasema kwamba jamani, msingi wa ndoa Ni upendo. Tumesoma katika somo la pili, wamesema kwamba enyi wake watiini waume zenu. Sasa mwanamume ni kichwa cha mke wake kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Wanasema hivi, mwanaume anaweza akajitutumua. So, tumesikia katika maandiko matakatifu leo wakati tunafunga ndoa, lazima unitii nini. Sasa sisi fanya hivi. Mwenzako naumwa. Hakuna cha kuumwa, nataka chakula, nataka maji ya kuoga, nataka hivi. Si swala la mtindo huo. Mwanamume lazima kae kama ninyi. Tukifuata maandiko matakatifu, so waliofunga ndoa, wale waliotoka wameacha wazazi wakaambatana, hawa wanaoambatana wanakuwa mwili mmoja. Kama ni mwili mmoja, huyu anamtii mume, anatii mwili wake. Na sasa mwanaume je, hata muona mwenzake kama mke, kama mwili wake, hata tii? Ukiangalia utaona kwamba yote yanawasema wote wawili mnavyoishi, kwamba usimuone we mwanaume, usimwangalie mwenzako kama kijakazi. Na ndio maana matokeo yake hata katika mazungumzo ya kawaida, kuna mazungumzo ya kawaida wengine, hebu mtambulishane, wewe huyu ni bwana wangu. Kwa kama huyu ni bwana wako, wewe ni mjakazi, sio? Maanake kama kuna bwana na mjakazi tayari huko, sio? Lazima watu hawa wanajaliana na wanasaidiana. Tunamuona Adam katika somo la kwanza, hana raha. Ameletewa wanyama wamzunguke, hana raha. Mpaka alipofanyiwa operation, akalazwa usingizi, ubavu katolewa, kaumbwa Eva, anaondoka, anatoka usingizini, anamuona Eva, furaha ikamjia, akampa na jina, wewe Eva, wewe ni mama wa wazima, mama watoto wewe. Akafurahi. Ndio maana na ninyi mnapofunga ndoa lazima muangalie hiyo. Wakati fulani mtu anakuwa na furaha anapoongea na mtu mwingine kuliko na mke wake au kuliko na mume wake. Kwa hiyo ukiwaangalia kwenye gari wanatembea, wako kwenye gari humo, ilikuwa hivi, ndio. Ilikuwa hivi, ndio. Ilikuwa hivi. Yaani hivyo tu ni ndio, hapana. Ndio, hapana. Lakini mwingine sema ha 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 ha, mpaka meno ya uvunguni yanaonekana. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu wao jamaa wajisikii nyumbani. Hawafurahii maisha yao. Nini kimeingia hapo kati? Ndio maana mnapokuja hivi tunafunga ndoa, si kwamba ni maonyesho fulani. Kama nilivyosema, si maonyesho. Ni mbele ya Kristo. Nafanya agano. Na mnapofanya agano, mwenye kugonga muhuri ni Yesu Kristo. Yupo pendo. Manake wakati fulani mkifunga ndoa, mkianza mashauri ya kesi hizo za ndoa, kimwendea paroko, yani kama ni paroko alikutafutia mwanaume, kama ni paroko alikutafutia mwanamke. Huyu mwanamke huyu. Kwani nilikuwepo wakati unaenda usiku wa manane, ndugu yangu, ogope hata wanyama watakuumiza, lakini unaenda umtafute. Leo yamekuwa hayo. Leo unakuwa unampa headache huyu paroko. Hukutambua hili. Huyu mwanamke huyu, huyu mwanaume huyu. Jamani, ninyi wenyewe mnatafutana kwa upendo. Na kwa sababu hiyo lazima muangalie hayo yote kwa upendo. Na ndio maana kuna maadili ya ndoa. Mnafunga nasema kwamba ni upendo unaongoza. Sasa na upendo uwezo ukaushika ule. Upendo huu utaonekana jinsi mnavyoishi, maneno mnayoyatumia, jinsi mnavyoshirikiana. Kama ni mambo ya uchumi, wote mmeweka vitu vyenu hapa. Nilikuwa na mshahara, nilikuwa nafanya, labda nilikuwa nauza ndizi, nimepata shilingi hizi, hizi hapa.
Na mimi nilikuwa huko na biashara yangu hizi hapa, tufanye nini? 1 2 3. Watoto wetu tufanye nini? Mna neno moja. Mna neno moja. Lakini wakati mwingine mwanamke anaweza kawa mfanya kazi, mwanaume ni mfanya kazi, lakini mwanamke huyu mshahara wake hauguswi, ila ni mshahara wa mume tu. Sasa mbona hujaacha chakula? Jamani, hiyo hela hiyo ulipi wewe? Maana lazima mshirikiane katika uchumi. Lazima mshirikiane katika malezi ya watoto. Nimeongelea mambo ya ushoga hapa. Nimeongelea mambo ya jinsia moja yanatokana na ukosefu na uvivu wa malezi katika familia. Watoto wanashindwa kuelewa hata tabia ya baba ikoje. Wajua? Baba anaamka saa 10, baba anarudi saa 6. Watoto watamuona wapi? Hata wakati fulani hamfahamu. Au baba na mama wote wako busy. Anayeelea watoto ni mtoto wa nyumbani, tena ambaye hawampendi, hawampi mshahara wala wanamtukana kila wakati. Ndio anayeelea watoto hawa. Sasa hii inafanya watoto hawa wakabidhiwe kwa ulimwengu, na ulimwengu ndio ulee hawa watoto. Matokeo yake ulimwengu na mambo ya ajabu, na sisi hatuwezi kufurahi. Na ndio maana mnapofunga ndoa, mnafunga ndoa mpo Afrika na mila yenu ya Afrika na utamadunisho wenu wa Afrika. Manake inabidi usije ukafunga ndoa kama mzungu. Wewe sio mzungu. Uwezo ukafunga ndoa na mila yako ya kizungu hicho. Hapana, wewe ni Mwafrika. Na lazima ufahamu maisha yako yalivyo. Kwa hiyo malezi kwa watoto ni muhimu, ambao mmewazaa ninyi. Na mara nyingi katika ndoa inatokea ubinafsi mkubwa, na matokeo yake sasa mnaanza kutafuta nani mkubwa ndani ya nyumba, ni mimi baba au mama. Matokeo yake sasa familia yenu inakuwa ni familia, ni uwanja wa masumbwi. Kila mtu amenunua magloves yale ya kupigania. Kwa ile aende, wengine anaenda kujifunza karate kwanza ili ndio aingie katika ndoa ile. Ameshaingia katika ndoa, ameona mambo yaenda, naenda karate ili aweze kupambana vizuri. Si lengo hilo. Kwanza mnaaibisha watoto na mnawakwaza watoto, au mnatukanana kila wakati, na nyumba yenu inakuwa ni nyumba ya matusi. Matokeo watoto wenu wanajifunza huko. Au mnajidai kuishi maisha ya kizungu, mnavaa tu vinguo vya hovyo mbele ya watoto wenu, mnafanya mambo ya ajabu mbele ya watoto wenu. Matokeo yake watoto wanaiga. Wakifika shuleni wanasema mimi mama anafanyaga hivi, baba anafanyaga hivi. Wanasema hivi. Mnawakwaza. Mimi sisi mama yetu analala kwetu, aweza kalala kwenye chumba cha baba kwa sababu ya ngumi zimezidi kule ndani. Sasa hapo mnakwaza, na yote hayo mnayofanya ni ubinafsi ambao si kitu kizuri. Na ndio maana mnapofunga ndoa tunawashukuru sana na tunawapongeza. Mlikuwa na muda mzuri wa mafunzo, muelewe ndoa ni nini. Si sawa na ndoa ya mtu mwingine. Ndoa Katoliki ni sakramenti. Ndio maana mlifunga hiyo ndoa, mnakuja hapa mnaiendea hiyo ndoa pea hizi 30. Mnapoiendea hiyo ndoa lazima mjue hayo na mjue Ukristo wenu, na mkijua kwamba tunapokuwa watu wawili mambo yenu ni ya kwenu. Usiri ni muhimu, si swala la kutangaza kama yuko kwenye biashara, mimi mume wangu yuko 1 2 3, mimi mke wangu yuko, alafu watu wanawazomea wanasema jamaa yakoje haya, tuone leo litasema ni za asubuhi nzuri tu, leo nilimuona mume wangu ametanguliza mguu wa kulia. Sasa ili nini? Sasa ili nini? Na mnapokorofishana si swala la kwenda serikali za mitaa Ni swala la kwenda mlikofunga ndoa. Mlifunga ndoa kanisani. Kazi ya kanisa ni kurudisha upendo unaopotea. Na kazi ya serikali za mitaa, utasema ni ameshinda, umlipe milioni 1, alafu mtapendana lini tena? Amna. Lakini kanisa atasema bwana, ulikosea wewe ni nani? Sasa saa hizi mwanze upya. Kwa hiyo unarudisha upendo zaidi, na si kwa ajili ya kutawanya zaidi. Si swala la kupelekana mahakamani, si swala la kwenda kanisani, si swala la taraka. Leo hii mtatia sahihi kwenye vyeti vyenu. Bahati nzuri ukienda kwenye vyeti hakuna tarehe ya kuexpire. Hakuna tarehe ya kuexpire kule. Anasema kwamba jamani, nimetia sahihi. Na hao mliowachagua wasimamizi hao, mashahidi hao, ni mashahidi, lakini kwa upande mwingine wanalea ndoa yenu hiyo, na ndio maana ni baba na mama wanaowasimamia ninyi, ili wawasaidie vile vile kukua kiroho katika safari yenu ya maisha kumwelekea Bwana. Hili siku moja wote tukutane mbinguni. Ndoa ilikuwa nzuri. Na kila sehemu kuna msalaba wake. Tunaposema msalaba wake ni utukufu, ni ushindi. Na kwa sababu hiyo si swala la kukimbia. Anasema kama unataka uende paradiso wakati upo safarini, lazima utaumia, utafanya nini, lakini upo safarini. Kwa hiyo tunapowaona tunafurahi sana. Ndugu zangu wapendwa mnaofunga ndoa, uamuzi mliofanya mzuri sana. Bila shaka wengine wameishi tayari, na wanaweza kusema tumeshaishi tayari. Kwa hiyo kwa sababu tumeshaishi tayari, hamna shida. Mtakapofunga ndoa ndio shetani anaanza sasa kuchokonoa. Atawajia shetani sasa, mmeshafunga ndoa na kabla kila mtu ana ni wasia akanifukuza. Sasa kishafunga ndoa ndio shetani anaanza kuchokonoa. Na kila mtu sasa anataka kuonyesha sasa uwezo wake, uwezo huo wa shetani katika maisha yake, ambayo sio vizuri. Kwa hiyo upendo uwaongoze, na upendo huu utembee na ninyi katika maisha yenu, katika safari yenu yote. Mwapende watoto wenu. Na lingine ambalo ningesisitizia zaidi, msio waoga wa kuzae. Wengine saa hizi wanasema kwamba nani, maana yake ni propaganda mingi sana katika ulimwengu. Zaeni watoto, liongezeni taifa la Mungu watoto. Achaneni na propaganda hayo, mnaharibu afya zenu. Sijui mmepandikiza vinini humo ndani, mmepandikiza, mmekuwa shamba hilo nyewe watu. Wengine viko sijui kwenye nini, si ngozi. Wengine sijui, wengine ana meza, wengine sijui anafanya nini. Mungu amewaumba, ameumba mke na mume waweze kupendana, wafanye, watengeneze familia. Kwa sababu hiyo msifunge milango ya uzazi ambayo Mungu amewajalia na kuwashirikisha katika uumbaji. Na ndio maana tunawaombea sana. Tunahitaji miito kutoka kwenu. Tupate mapadri kutoka kwenu, tupate masista kutoka kwenu, watawa hao, makatekista, walimu. Tunataka wote watoke huko. Sasa kianza uvivu sasa inakuweje sasa? Inakuwa sio. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu. Kwa hiyo bila shaka ninyi sasa baada ya miaka kadhaa tutakapokuja kwenye kipaimara hapa, watoto 100, 200, 300 hivi, taifa la Mungu linaongezeka. Tunawaombea na tuko nanyi, na ndio maana tupo hapa kanisani, misa hii maalum kwa ajili yenu kuwaombea, ili Mungu aendelee kuwasimamia na kuwaongoza katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.